Yo, wagwan ladies and gentlemen, I go by the name Mr. Code 133 Morning himself studio. So niko hapa kukupatia listi au orodha ya wasichana warembo sana ambao kwa namna nyingine unaweza kaita ni piskali waliotumika kama video vixen kwenye music video za mastaa mbalimbali hapa Tanzania, ambao pia video hizi baada ya hizi piskali kutumika huko ndani kama ma video vixen ndo zimewatambulisha zaidi huko duniani, wameweza kufahamika. Okay, huyu ni nani, imekuwa kuwaje and stuff like that. So ambatana na mimi mwanzo mwisho cha kufanya wewe endelea kusubscribe YouTube channel hii ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo siku zote mimi nazimwaga hapa. Let's pull up. Wa kwanza anaitwa Rara. Of course huyu ni moja kati ya mrembwende au mrembo au piskali aliye apia na tuliomuona kwenye video music ya Diamond Platnumz inaitwa Yatapita. So baada ya hapo na nini aka pop up and still mpaka sasa hivi tunamfahamu na tunaendelea kumfuatilia kihivyo katika karia yake ya uburudishaji. Lakini pia namba mbili ni Nana. Huyu alitumika au alionekana kwenye video ya Alikiba inaitwa Utu, mambo fulani ya utu na utulivu. So moja kati ya music video ambayo ilifanya vizuri na sasa hivi pale katika mtandao wa YouTube ina zaidi ya views milioni 30 hadi sasa hivi, umeona. So Nana pia alitambulishwa kutokana na huo wimbo wa Utu wa Alikiba, ndio maana mpaka leo tunamfahamu who is Nana Doris, umeona. Lakini pia mwanadada mwingine au mrembo mwingine ni Karen Simba. Huyu pia aliapia kwenye moja kati ya music video ya Harmonize, ngoma inaitwa Single Again, official video kabisa. So baada ya pale ndipo wengi tukamfahamu binafsi, hata mimi pia binafsi nilikuwa bana sijamfahamu sana Karen Simba, umeona, nilikuwa naonana naye tu kwenye mitandao ya kijamii, lakini mwisho wa siku kuja kumuona kwenye Single Again ya Harmonize, hapo ndipo nikamfahamu vizuri. Lakini pia nafasi nyingine au nafasi ya nne ni Dolly. Huyu Dolly yeye aliapia kwenye moja kati ya ngoma ya wasanii wawili kutoka hapa hapa Plus 255 Bongo Tanzania, Rayvanny pamoja na Marioo, ngoma inaitwa Tekero. So moja kati ya ngoma ambayo ilifanya vizuri yenye mahadhi fulani hivi ya kutekwa tekwa na mandege, maona waasi si wanateka ndege and stuff like that. So Dolly alionekana huko ndani kwenye hiyo music video na ndivyo hivyo video hiyo ikawa imempeleka viral na mpaka leo tunafahamu Dolly, umeona. Lakini pia kwenye namba tano ya mwisho kabisa ni Paula wa Kajala. Huyo ni moja kati ya binti ambaye alipop up sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kwenye ngoma ya Wanaweweseka ya Rayvanny. So baada ya pale ndipo tukamuona akaenda viral and still mpaka sasa hivi tunamfahamu who is Paula wa Kajala, umeona. And this time around tunaona ana kitoto kimoja bana kinaitwa Amara, na moja kati ya msanii kutoka hapa hapa Tanzania anaitwa Marioo Toto Badi, umeona. So hebu naomba utaje warembo au utaje mrembo mmoja ambaye pia unamkubali kinoma noma kutoka kwenye hii list ambayo nimekutajia. Weka hapo chini kwenye comment section. Mimi naitwa Mvuva Burudani, Mr. Code 133. Usiache kusubscribe, ku like, comment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo siku zote mimi naziweka hapa.